Leo watu wengi wanauliza swali, wengine hata wanatumia fedha nyingi ili waweze kuonekana wakiwa bado vijana. Fedha nyingi zinatumika kwa watu ambao hawataki kuzeeka. Hakuna mtu ambaye anataka kuzeeka, hakuna, hakuna hata mmoja. Kila mtu anataka abaki tu kama kijana. Lakini leo tunaona watu wanakufa haraka haraka, hawaishi muda mrefu, na hali tuna maarifa mengi. Hospitali zetu zimejaa maarifa mengi mengi mengi. Babu zetu hawakuwa na maarifa hayo. Leo maarifa yameongezeka na maisha yanazidi kukatika. Je, kusudi la Mungu lilikuwa nini la kutuumba? Mungu kwa nini alimuumba mwanadamu Adam na Hawa? Alikuwa na kusudi gani? Alitaka tuwaishi muda mfupi? Mungu alitaka tuishi maisha mazuri ya milele mpaka dhambi ilipoingia. Mungu anataka tunamwabudu katika roho na kweli. Mtu leo, dunia ya leo, anafurahia dhambi na kuiita raha. Dhambi ni dhambi, lakini kuna wengine wanapofurahia dhambi wanaita raha. Daktari mmoja amesema hivi, ukitaka kufa haraka wewe uwe mlafi, ule sana sana. Ukitaka kufa haraka usifanye mazoezi. Ukitaka kufa haraka wewe vuta sigara. Ukitaka kufa haraka wewe kunywa pombe. Ukitaka kufa haraka fanya kazi sana. Yaani kuna wengine wanafanya kazi kutwa kucha, kana kwamba kazi hiyo ni yao. Ni huwa naambia watu, kumbuka, ukifa wanaanza kutafuta mtu wa kuchukua kazi yako kabla hawakuja kutoa mochwari. Kazi fanya kiasi. Na ukitaka kufa haraka uwe na mfadhaiko wa moyo wa maisha, unahangaika, unaishi juu ya mfadhaiko tu. Na ukitaka pia kufa haraka, kunywa kahawa kwa wingi. Huyo ni daktari, sio mimi, ni daktari. Mimi nitatoboa yangu ya Biblia. Kwa hiyo hata madaktari wanajua kama usipofanya mambo fulani fulani unaweza kukatisha maisha yako. Sisi sote tunataka kuonekana vijana. Wazee wa kiume wanataka kuonekana vijana wa kiume. Wazee akina mama wanataka wamama wanataka kuonekana kama vijana, mabinti. Yaani kila mtu anataka kung'aa, na fedha zinatumika maelfu na maelfu ili uweze kuonekana kama kijana na unataka kuishi kwa muda mrefu. Sasa sikiliza kitu hiki hapa, utashangaa. Mwili wa mwanadamu. Nilipokuwa natayarisha somo hili, haya ndio nimegundua. Mwanadamu ana mifupa 200, mwanadamu wa kawaida, mtu wa kawaida, mifupa 200. Mtu wa kawaida ana misuli karibu 500, misuli, misuli, misuli. Halafu hii ngozi ukiichuna, unaichuna, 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 halafu unaianika, iko karibu mita 2. Hizi neva ambazo ziko ndani ya mwili wetu, unapeleka ujumbe huku na huku, ni mabilioni. Halafu ubongo huu uko kama kilo 1.5. Ubongo huu ambao ni kama kompyuta ya mwanadamu, inakumbuka, inakukumbusha, inasahau. Saa ingine hata baada ya kusahau miaka mingi, kuna kitu kinaingia ndani ya ubongo na unaanza kukumbuka. Na inatuma Inatuma mambo kwa spidi kali kama ya umeme. Ubongo huu. Na ubongo huu ni kompyuta inayorekodi, hata ni kama studio ndogo. Nywele, mtu wa kawaida ana nywele za kawaida kiasi 140,000. Mimi nina zero. Haleluya. Alafu damu tuna lita kama 9, 6 mpaka 9 kufuatana na saizi yako. Moyo huu unadunda kila siku, unadunda karibu tani kilo 15,000 kila siku. Kila siku. Yaani mimi haya mambo yananishangaza. Sasa huu mwili ambao Mungu ameuumba ni mwili wa ajabu, unashangaza watu wa kila aina, vitu vilivyomo humu ndani ya mwili huu. Na swali linalokuja linaonyesha kwamba kwa nini basi kama Mungu ametuumba namna hii kiajabu, lakini bado maisha yetu yanazorota, yanakwenda chini chini. Na ukiona katika Biblia, Adam aliishi miaka 930. Seti aliishi miaka 912. Enoch yeye alikatishwa akaenda mbinguni, alikuwa ameishi miaka 365. Metusela aliishi miaka 969. Lamek miaka 777. Noa 950. Leo miaka 80 umechakaa kabisa. Watu wakikuona wanasema huyu mzee amezeeka, huyu amekwisha. 60 mgongo unapinda. Miaka 40 watu wanaanza kukusalimu shikamoo mzee. Miaka 40 sura imebadilika, uso umebadilika, nywele zimebadilika, kila kitu kimebadilika, spidi imebadilika. Miaka 20 wengine mnalia mgongo unaniuma, wengine kila siku ukiamka ni mgongo unauma. Kama sio mgongo ni mkono, kama sio mkono ni mguu, kama sio mguu. Wengine kila siku ni kunungunika wanapoamka. Mwili umelegea, mwili umelegea. Na ndugu zangu, kama hujitunzi, chakula unachokula, kiafya, mazoezi na mambo mengineyo, utazeeka na kwenda kaburini mapema. Unapofuata Biblia inavyosema, hiki kitabu cheusi hiki ukikifuata, ama iPod ama iPad nyeusi au nyekundu, lakini hiki kitabu kinasema ukifuata masharti yake, badala ya kufa wakati fulani utavuta miaka kidogo. Mungu anakupenda uishi kidogo zaidi kuliko unavyokata maisha yako. Mungu alikuwa na kusudi gani kutuumba? Hebu tusome katika Biblia Mwanzo 1 fungu la 26. Nasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ndio Biblia inavyotuambia hivyo kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa kusudi maalum. Tena ukiona jinsi ambavyo Mungu aliumba, vitu vingine alikuwa akisema tu, anasema jua, jua likatokea, anga, anga likatokea, Mimea ikatokea, wanyama wakatokea, kila kitu alikuwa anasema tu, anasema kitu kinatokea, kinaruka, samaki wanatokea, ndege wanatokea. Ilipokuja kwa mwanadamu, Mungu alichukua wakati wake, akainama ndani ya udongo, akafinyanga udongo, akauweka pale chini, akatia macho, akatia masikio na mdomo na miguu na kila kitu. Akasimama pale akasema, huyu ndiye mwanadamu. Nasikia Mungu ni kama anasema, huyu ni kipenzi changu, nitakupenda, nataka wewe uwe mfano wetu, uonekane na uweze kutunza dunia hii. Mungu alitupenda akachukua hata muda wa kutuumba. Hakusema tu mwanadamu tokea. Mungu alikuwa yani ni mbunifu sana. Yaani unapoona mwili wa mwanadamu unasema, Mungu wewe ni wa ajabu, ulivyofikiri ukaweka hiki na kile na hiki na kile. Ulikuwa na sababu ya upendo mkubwa kwa mwanadamu. Ulitaka mwanadamu aishi vizuri, aishi milele mpaka dhambi ilipoingia. Maisha marefu alitutakia ya kudumu. Alitaka tuwe na maisha ya furaha na kumwabudu Mungu kama nilivyosema katika roho na kweli. Sasa kwa nini maisha yanazidi kuwa mafupi? Yanazidi kuwa mafupi, mafupi kweli, mafupi. Tusome Wagalatia 6 fungu la 7, usikie Biblia inasemaje. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani ukiishi vibaya utaishi, maisha yako yakiwa mabaya utavuna ubaya. Na shetani, kama nilivyowaambia jana, shetani ni mwongo. Atakuja ndani yako na kukwambia uko sawa sawa tu, maisha yatakuwa sawa sawa tu, wewe enjoy life. Na wewe unasema ngoja nile raha. Raha itakukula raha na utajikuta umekwisha, kwa sababu Biblia iko wazi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na sasa shetani anatumia njia nyingi za kuharibu afya zetu, njia mbalimbali. Hebu tusome Luka 21 fungu la 34, tusikie jinsi shetani anavyotuingilia katika maisha yetu. Basi Luka 21:34, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikiwajia ghafla kama mtego unasavyo. Mimi nashangazwa kuona dunia hii ilivyo leo. Watu wanakula kila kitu kinachotambaa duniani. Wewe kama huli konokono, mwingine anakula inzi. Wewe kama huli nyoka. Nilikuwa nchi, sitataja nchi jina, lakini nitataja sehemu, nchi za mashariki ya mbali huko wanakula kila kitu. Nimeenda sokoni kutembea usiku kama saa 4 ya usiku, nimechoka, nikasema ngoja nikaone masoko mengine, nchi zingine yanafunguliwa mpaka usiku wa manane au saa 9. Ninatembea ndani ya soko, Ninaona nyoka wamening'inia, nyoka wamening'inia, tena hawana vichwa. Watu wanasema nionjeshe, anakata nyoka wanamwonyesha, anakata nyoka wanachoma, wanakula. Sehemu nyingine nimemaliza kufanya mafundisho, mwenzangu ananiambia tumekaribishwa katika nyumba ya mtu mmoja, anataka tuende tukamtembelee. Basi yule mama akamwambia, nimewatayarishia chakula kizuri. Mwenzangu akamuuliza, umetutayarishia nini? Akasema kichwa cha mbwa. Nikasema, he? Mimi nile kichwa cha mbwa? Tena huyu mama katuambia, tulikuwa tunaongea, anasema kichwa cha mbwa kina minofu mitamu. Na mimi nasema yaki, anasema ni kizu. Yaani ndugu zangu, watu wanakula kila kitu. Kila kitu. Wanakula kila kitu. Na kwa sababu wanakula kila kitu, hata kuna magonjwa. Wengine wanakula nyani, tumbili. Haya magonjwa ya Ebola, haya ya Ebola yanatokea hapa Afrika. Unafikiri ni nini? Si ni vyakula wanakula nyani, matumbili, kila kitu. Kila kitu. Wewe kama huli hicho, kuna mwingine anakula. Wanakula nguruwe, panya, nyoka, mbwa, paka, konokono. Tena wengine wanasema konokono ni tamu. Nasema hawa watu. Sasa Mungu aliumba wanyama au viumbe, iwe samaki, iwe wanyama wengine aina mbili, wakuliwa na sisi wanadamu na wengine akawafanya wa kusafisha dunia. Sasa nina kitu hapa nitawaonyesha. Ndio sababu wengine mnashangaa mbona leo ana hiki kitu? Sasa umeweka umeme. Nguruwe ni fagio la takataka. Hili ni nguruwe sasa. Linaenda linasafisha, linasafisha, linapita kwenye takataka, linasafisha, linasafisha. Hilo ni nguruwe. Halafu wewe unaenda kula nyama ya nguruwe unasema ina mafuta, ni uchafu ndio linavuta. Huyu nguruwe huyo, nguruwe. Hata ukiona mdomo wa nguruwe ni sawa na fagio. Amen. Mimi siko hapa kusema burongo burongo. Niko hapa kufundisha ukweli. Nguruwe ni fagio la kinyesi, la choo, la kila kitu, linasafisha uchafu wote hapa Tanzania. Nguruwe ni hili fagio. Hebu piga picha wewe, unaweza kula fagio? Lile fagio la uwani unaweza kulila? Sasa ndio unapokula nguruwe unakula lile fagio. Hey. Oh, nafikiri leo mwingine ataenda kutupa zile nyama za nguruwe zile. Halafu kuna mahotelini unakuta kuna nimeshindwa kupata neno la Kiswahili, shrimp. Sijui mnahitaji nyinyi wa Tanzania Kiswahili mna kirefu, kwa hiyo tafasirini huko. Haya ma shrimp, haya masamaki yoyote kule baharini ni mafagio, yanafagia. Watu wakifa baharini ndio yanaenda yanafagia, yanafagia. Halafu wewe unakuja mezani unakula unasema hii shrimp ni tamu kweli kweli. Nguruwe ina magonjwa kwa sababu kama ni fagio linachukua ugonjwa wote linatia ndani yake. Unapokula unajikuta unapatwa ugonjwa. Na haya sio maneno maneno tu. Enda usome hata vitabu vya science vya madaktari, utakuta wanakuambia nguruwe ni mchafu, ana ugonjwa, halifai kuliwa na wanadamu. Shetani ni mwongo, anasema nguruwe ndiye mtamu.
Nguruwe ndiye mfalme wa meza. Nguruwe anakuua. Wengine mtakufa kwa sababu ya kula hili lifagio. Ni fagio. Na kweli mimi nikaona mdomo wake, hey, unatisha. Maana linakwenda linafagia. Nafikiri mmenielewa. Mungu akaumba viumbe, wanyama, samaki, akasema hawa mtakula, hawa ni mafagio ya takataka. Halafu unakula, una aibu, unakula nguruwe. Halafu ukiugua unasema wewe leo naumwa. Umekula takataka, umekula hata sijui cha kusema. Nguruwe, kitu ambacho kinaweza kukupa hata nguvu na faida. Kula mboga kwa wingi. Unajua sisi wazalendo saa ingine mboga Utasema leo hakuna mboga Mama Amina, mbona hukupika leo? Kwa sababu amekuletea maharage na mboga, unasema sio havitoshi. Kula mboga kwa wingi. Na kwetu hapa Tanzania tuna mboga tele, mboga tele, kila aina. Matunda, wengine eti tunda ni la kungojelea ugali unapikwa. Tunda lazima liwe kwenye meza. Mimi huyu ninakula tunda kila mlo. Kama hakuna tunda sio mlo. Tunda linazuia magonjwa mengi. Matunda haya yanazuia magonjwa mengi. Na tunda ambalo jingine nataka kuambia la kula kila siku ni ndizi. Ndizi inakusaidia kuwa na kwa Kiswahili tunasemaje? Moods. Mnaelewa? Wengine ndani ya nyumba akiamka leo anacheka, kesho akiamka amenuna. Mama leo vipi? Niache. Baba nini? Wewe nimekwambia nyamaza bwana. Au sisi wengine ambao tuna mabinti ndani ya nyumba wanageuka geuka. Fulani leo vipi? Usiongee na mimi baba. Basi unajikunja. Lakini unaenda hata kazini, bosi ukimsalimu, bosi mambo, halisemi poa. Linanyamaza, linakuangalia tu, unasema he, leo hapa kuna mambo. Au bosi anasalimu secretary, secretary ananuna. Sasa bosi anasimama mlangoni anasema, mama vipi, mambo sawa? Niache. Sasa ukila ndizi haya mambo hayapo. Enda ujaribu ule ndizi kila siku. Ukienda ofisini wewe ni kucheka tu. Wanasema huyu mama vipi? Ah, mimi sawa. Mme wako hata akikufanyia ukorofi wewe ni kucheka. Mme wako akikufanyia ukorofi wewe ni kucheka. Kuna vyakula ambavyo vinakusaidia kuwa mtu ambaye unavutia, unakuwa mtu mtamu ndani ya nyumba. Kula ndizi. Tena hapa ni bure, nyingi za bure. Nasema ndizi zile za kuiva, sisemi za kupika. Ndizi. Yaani, enda ukajaribu kesho. Sasa sisi kwetu huku ukifa watu wanasemaje? Amerogwa. Sisi hapa hufi bila sababu. Hufi bila sababu. Na Waswahili, sisi Waswahili, sisi Wanabongo, sisi wote hao tunajua kutunga stories. Ukifa, oh amerogwa, oh mke alifanya hivi, oh mume amefanya hivi. Kwetu hapa hufi bila sababu. Sasa wewe unajiua kwa sababu ya chakula kibovu, halafu wanasema alilogwa. Wewe Fata maneno ya Biblia, kwa sababu Mungu hakupanga watu wawe wakufa eti kwa sababu ya kurogwa, kurogwa, kurogwa. Huo sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, fateni kitabu hiki. Kuna vyakula vizuri, vyakula ambavyo havifai kabisa. Na leo katika dunia hii kuna sehemu zingine wanafungulia mikahawa, wanafungua, wanakula saa zote, saa 24. Ukichoka kulala usiku, unaingia tu ndani ya gari, unaenda kula. Unakula we, ukichoka kula unarudi kulala. Unaamka tena unakwenda kula. Yaani kuna watu sasa wanaishi, mwanadamu anaishi ili apate kula, sio ale aishi. Anakula kila kitu kwa sababu ndiyo imekuwa hivyo. Na ukisoma kitabu cha Methali, Methali inasema hivi, Methali 21 fungu la kwanza, mvinyo hudhiaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Yaani ukiolewa ama unaoa mtu mwanamke mwanamume ambaye ni mlevi, ni shida tupu. Unabaki wewe kama ni mama unakula na vitoto vyako na paka wanakuzunguka, baba hayupo, nguo hazinunuliwi, unabaki kukata miguu ya suruali tu ndio unatengenezea watoto, hela yote inakwisha. Sikiliza, pombe ni sumu, ina sumu, inafanya moyo unachapa kazi zaidi, unapooza hata zile nevu ambazo tumeziongelea zinaleta ugonjwa wa moyo, hasa ingine hata inaharibu macho yako hayaoni sawa sawa, unapata pressure, high blood pressure. Na saa ingine hii pombe inakupa kitambi kikubwa kama cha Zakayo. Yaani kitambi kinakuja kwa sababu ya pombe, eh? Na aina mbalimbali za saratani zinaingia ndani ya mwili, mapafu yanavimba. Saa ingine mama anazaa cabbage au mtoto njiti, kushindwa kupumua, unakuta mtu anahema tu, anahema tu, anahema tu. Mwisho wake ni umasikini, ugomvi, njaa, magonjwa, kuvunjika nyumba, ajali na vifo. Yaani pombe ni kitu ambacho shetani anakitumia. Mtu unakuta ana mshahara mkubwa lakini ni maskini. Mtu ni watu wasomi kabisa kabisa, lakini ni ugomvi kuchwa kuta. Wana njaa, hawashibi, hawali, watoto wana shida kwa sababu hela imeishia kwenye pombe, na kutwa kucha watu ni kuugua tu, kuugua tu. Na hata leo tumefundishwa juu ya talaka. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya ulevi. Ulevi unaleta mambo mengi mabaya katika nyumba. Ajali. Nashukuru serikali sasa imepunguza mambo ya ajali, ingawa tunataka ajali zipunguke zaidi na zaidi. Ajali nyingi ni sababu ya watu wanakunywa pombe, wanalewa. Unajua mlevi anakwepa kile ambacho sio. Anatembea anakwepa kile ambacho sio, kile kilicho ndio anajikuta anajigonga huku. Na shetani anasema kunywa kidogo, kunywa kidogo, hakuna shida yoyote. Sigara nayo inakuja ndani Yetu katika maisha yetu. Kuna wengine ni wavuta sigara. Sigara nayo ina matatizo yake. Unajikuta unapoteza hela kwa sababu ya sigara. Na wewe kama umeolewa na mme ambaye anavuta sigara, ole wako, kwa sababu mvuta sigara ananuka kisogo. Sasa wewe mama unalala na mme ananuka nini? Kisogo, kwa sababu ya kuvuta sigara. Kama una mme anayevuta sigara, nenda ukamnuse leo usiku, utasema ah, kweli uzoefu wa nguvu ya Mungu ulisema ukweli, unanuka. Yaani jamani, wengine mna shida, mko hapa mna shida, mumeolewa na shida, yaani mma ananuka we sasa utafanyaje? Na Biblia inasema hakuna talaka. Kwa hiyo unang'ang'ana nalo tu, hilo linakuwa li mzigo lako. Kila jioni unalala umeshika mapua. Haya, ndio mama furahi kabisa, nasema toboa mzee, natoboa. Kama usikii basi. Na shetani anasema wewe furahia maisha, furahia maisha. Na sigara ina hii sumu inaitwa nicotine. Nicotine inakuharibu kabisa, inakuangamiza. Shetani anasema furahia maisha, enjoy life. Inakuletea hata kansa ya koo, kansa ya bladder, kansa, vidonda vya tumboni, damu inapunguka, ugonjwa wa moyo unaingia, inaongeza mapigo 40 hata kwa dakika, high blood pressure tena inaingia. Wengine wanaugua ulimi, ulimi unavimba, unavimba kabisa, unakuwa kama ulimi la ng'ombe. Unapoteza hamu ya kula. Yaani unapata na ugonjwa wa moyo, damu inapunguka, damu inakuwa nzito, ngozi inakauka. Na nilikuta kwamba wanawake ambao wanavuta sigara, wanaovuta sigara huota ndevu usoni, miguuni na mikononi. Huota ndevu mikononi na miguuni. Wengine mnaota, sio kwamba mnavuta sigara. Usije ukasema sasa nini hii, usianze kufunika na kanga hapa. Lakini kwa ujumla wavuta sigara wanawake wana shida hiyo. Halafu kuna dhambi za anasa. Dhambi za anasa nazo zinatupoteza katika dunia hii. Dhambi za anasa, yaani wengine wanauza miili yao ili waweze kupata fedha ama waweze kufurahia maisha. Wengi vijana kwa wazee, hizi dhambi za anasa hazina umri. Unaweza kuwa mzee, unaweza kuwa kijana, wote tuko kampuni moja. Usipofuata Biblia utajikuta hizi dhambi za anasa ambazo unasema ngoja nile raha, unaanza kutembea huku na kule, na labda hata nikazie, najua Dodoma ina wasomi wengi na vyuo vingi. Ninyi vijana mlioko chuoni, shetani anawajaribu sana. Usipoangalia, ulitoka nyumbani ukiwa mtu mzuri kabisa, lakini kwa sababu shetani ni mwongo. Jana nilikufundisheni kwamba shetani ni mwongo. Anasema kila mtu ni mwizi, kila mtu anakunywa pombe, kila mtu anavuta sigara, kila mtu ni mlafi, kila mtu ni masikini, kila mtu ni tajiri. Na wewe unakuja chuo kikuu, hujui hata boyfriend ama girlfriend. Umemaliza shule za sekondari, unaogopa mwanamme. Unakuja chuo kikuu unakuta wajanja. Anakuuliza, we Wewe una boyfriend? Unasema sina. Wa? Wewe uko sawa sawa. Na unajikuta sisi tuliosoma vyuo vikuu, usipokuwa na msimamo, shetani anaanza kukutumia, unaingia katika anasa za dunia, na mwisho wake watu wanashangaa, alikuwa kijana mzuri, lakini nini kimetokea? Ni kwa sababu dhambi za anasa. Unaanza kujiuza mwili wako, kuvaa unabadilika, unavaa viguo vifupi vifupi vifupi, ukipita wanaume wanageuka. Mzee mmoja alikuwa akitembea na kijana mmoja mjini. Sasa wakapita wakapita, akapita mama mmoja mzuri. Unajua kuna wanawake wazuri mpaka unasimama, eh? Hata kama una mke wako unasema ngoja kidogo mama, unaangalia. Sasa wanaume wanajua. Sasa wanatembea wanatembea, kijana na mzee. Kijana akageuka akamwangalia akasema, kaumbika. Haya, walipovuka akamwambia mzee huyo, akasema, mzee, mimi ninaomba nizeeke haraka. Nikishazeeka sitakuwa na shida yoyote ya kuangalia wanawake. Mzee akamwambia, ulipogeuka na mimi niligeuka. Kwa hiyo yani ninachowaambia hapa watu wa Dodoma na mnaonisikiliza, dhambi ya anasa haina umri. Saa ingine tunasoma kwenye taarifa za habari wazee wa miaka 80 unakuta wana matatizo ya dhambi za anasa, na hii dhambi ya anasa ndiyo itakayotumaliza katika kizazi hiki, nayo inapunguza maisha. Mimi nimeona pale jiji letu kuu la Washington DC, wanawake wanabakwa kutwa kucha na wanauawa kutwa kucha. Kila siku kuna msichana anauawa kwa sababu ya dhambi za anasa. Maisha yao yanakatika. Kama unataka maisha yako yakatike, basi ingia katika dhambi za anasa. Uwe mlevi, utajikuta wanakuua kabla ya hata ya muda wako. Juzi tu kabla sijaja hapa, msichana mmoja amekwenda akala starehe, akalewa, saa 8 ya usiku anaondoka, anafikiri anaingia gari ya Uber aliyoagiza, kumbe ameingia gari ya jeuri muuaji. Binti anaingia, jamaa akafunga milango ya gari, akaenda akambaka, akamtupa ndani ya maji. Hakustahili kufa. Kwa hiyo nina habari njema leo hii. Ukitaka kuishi maisha marefu, Biblia iko wazi kabisa, inakupa njia ya kuweza kushinda hayo mambo. Zambia kuna mahala inasema hivi, ngono hufurahisha, ukimwi unaua. Inakuonyesha kwamba ndio furahia, lakini kumbuka ukimwi unaua. Ukimwi hauna Mkristo, hauna mshenzi, hauna mlalahoi, hauna ofisa wa serikali, hakuna mtu wa kanisa mkubwa, mchungaji. Ukimwi unaua.